Naitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekusanyika na asasi za kiraia pamoja na Tume ya Kurekebisha Sheria na wahadhiri wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Dodoma kwa ajili ya kujadiliana kuhusu sheria ya dhamana, haki dhamana. Swala la dhamana limekuwa ni swala la kubwa sana, limekuwa likiongelewa na watu mbalimbali. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameliongelea jinsi ambavyo watu wanakaa rumande muda mrefu. Mheshimiwa wa awamu ya tano marehemu Magufuli naye alishawahi kuliongelea. Kwa hiyo sisi tulifanya utafiti wa kuangalia sheria ya dhamana kuanzia mwaka 1945 mpaka leo imekuwa vipi na imepungua vipi. Lakini pia tukaangalia sheria ya dhamana kwa nchi za Malawi, Zambia, Kenya pamoja na Zanzibar. Zanzibar ni Tanzania, lakini sheria yao ya dhamana na jinai iko tofauti na Tanzania bara. Kwa hiyo tukagundua kwamba sheria yetu iko nyuma kidogo sisi ya dhamana. Ukiangalia Zanzibar tu makosa karibia yote yana dhamana. Ukiangalia Malawi, Malawi wameondoa masheria zote ambazo zinazuia dhamana. Sasa kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu dhamana ni haki. Mtu unapokuwa umetuhumiwa, bado mahakama haijasema wewe ni jambazi, bado haijasema wewe ni muuaji, bado haijasema wewe labda unataka kupindua nchi au unataka kufanya ugaidi. Kwa hiyo mahakama kama haijatamka kwamba wewe ni mkosaji, sheria na haki inakuona wewe sio mkosefu. Na kwenye haki za binadamu anasema mtu huwezi kusema huyu ana makosa kama bado mahakama haijamtamka. Kwa hiyo unapomnyima dhamana ni kama umeshamhukumu kabla mahakama haijamhukumu. Kwa hiyo ndio maana tunalihusianisha hilo swala na haki za binadamu. Tuko na tume ya kurekebisha sheria, tuko nayo kwenye mkutano wetu, ambao hao watayachukua hayo mapendekezo na kuenda kuyafanyia kazi. Na itakuwa rahisi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye mwenyewe ameshamkera. Ameshasema mara kadhaa jinsi ambavyo watu wanakaa rumande kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwa yeye akipelekewa uchambuzi wa kitaalamu kuweza kufanyia kazi. Itakuwa nyepesi. Tena dhamana, mtu anaponyimwa dhamana ni gharama zaidi kwa wananchi ambao tunalipa kodi na serikali kwa ujumla. Kwa sababu unamweka mtu rumande, analishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatumia maji, anatumia umeme, magereza yanarundikana. Kwa hiyo ni gharama zaidi kumweka mtu rumande kuliko kumwachia huru.